Asilimia 20% ya watu chini ya miaka 18 hawajishughulishi na wala hawafanyi mazoezi kwa muda wa kutosha. Unapokuwa na tabia hii, tabia bwete tunaita, kwa muda mrefu inaleta madhara sana katika umri wa kati na unapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu vinavyochochea. Kitu cha pili kinachochochea hasa kwa vijana ni matumizi ya kutumia pombe kupita kiasi. Kwa hiyo inawaingiza vijana wengi katika janga la kuweza kupata matatizo haya magonjwa yasiyoambukiza, na matumizi ya sigara na chakula, kula ulaji usiozingatia kanuni za afya. Na hii ni sehemu kubwa sana ya changamoto ambapo watu wengi wanatumia mafuta kupita kiasi, sukari nyingi, chumvi na wingi wa chakula mtu anachokula kwa siku. Kwa hiyo utakuta kwa sasa jamii yetu hivi vitu vyote vinapatikana kirahisi, unafuu katika usafiri na masuala mengine yanayohusiana na ajali. Ndio maana unaona hali ya magonjwa yasiyoambukiza sasa inawakumba mpaka vijana, ukilinganisha na awali ilivyokuwa. Athari ziko nyingi. Kwa mfano, kwa hivi vichocheo, dalili za kwanza kabisa kuona kwamba mambo hayaendi sawa, utakuta watu wanakuwa na uzito kupita kiasi, alafu shinikizo la damu la juu la damu inaingia kisukari. Hizi ni hatua tu kuelekea katika magonjwa makuu ambayo yana madhara zaidi. Kwa mfano, watu wenye kisukari, watu wenye shinikizo la juu la damu, karibu mmoja katika kila watatu huwa anaweza kupata tatizo la macho ndani ya miaka 10 tu ya kuugua magonjwa haya. Mmoja kati ya wanne anaweza kupata tatizo la figo miaka 10 tu baada ya kuugua magonjwa haya. Kwa hiyo utakuja kuona sasa ongezeko la magonjwa kama figo, magonjwa ya moyo, kiharusi, vyote vitakuwa vinaongezeka. Na watu wanapopata matatizo haya wanashindwa kuingia katika uzalishaji. Kwa hiyo unaona uzalishaji katika taifa unapungua. Lakini magonjwa haya, kwa mfano ugonjwa wa figo, baada ya kupata kisukari au kupata shinikizo la juu la damu, mtu anapata tatizo la figo na figo kushindwa kufanya kazi, inamgharimu karibu milioni 1 kila wiki kwa ajili ya kusafisha damu. Ukiwa unalipa milioni 1 kwa kila wiki, kwa wiki 52 katika mwaka, unalipa kati ya milioni 40 mpaka 50 kwa mwaka kwa ajili ya huduma. Na kumbuka unatumia zaidi ya masaa 8 kwa ajili ya kupata hizo huduma mara 3 kwa siku. Kwa hiyo maana yake huwezi kuingia katika shughuli za uzalishaji, lakini pia unatumia muda mwingi kwenye kulipia gharama. Kwa hiyo unaongeza mzigo kwa mtu, unaongeza mzigo kwa familia na unaongeza mzigo kwa familia, kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo athari zake si ndogo. Sasa jitihada ndio zinaanza kwa namna hii, na jitihada kubwa ni kuhamasisha watu kufanya mazoezi, ambayo kama taifa letu tumeona mwitikio ni mkubwa. Changamoto yake tu baada ya mazoezi watu wanakwenda kwenye pombe, supu, soda. Kwa hiyo baada ya kuweza mazoezi tuna changamoto ya pili sasa, kuelimisha watu kuhusiana na vilevi na ulaji unaofaa. Na ya pili, changamoto ya pili ambayo tunaweza kupambana nayo ni ya kupima mapema, sababu magonjwa haya yanakuja kimya kimya. Ndio maana tunafanya hizi kampeni za kupima watu kwenye jamii, angalau watu wagundue kama wana matatizo mapema ili wasiingie katika yale hatua kubwa za ugonjwa.